Ubungo Plaza. Nimeenda maskini ya Mungu, sijui lolote lile. Imetokea vurugu, mimi sielewi. Tena kumbuka, nimetoka nyumbani nimechelewa, nimepanda bajaji. Nasema nimetoka kwenye bunge la katiba kule na najua baadhi ya mambo. Acha niende, wakisema wanachokijua na mimi niseme ninachokijua, alafu wananchi watapima. Ikatokea vurugu pale na nini na nini. Namshika mzee wa watu, tukimbie twende huku. Watu wamepiga picha pale kwenye gazeti. Amkaba Warioba, ampiga nani? Mwingine alimpiga chupa, mwingine alifanya hivi. Tupeni basi zile clip za yeye akiwa anapigwa, hakuna. Yes, mko na kamera zenu. I sit down and I bow to God, nasema God. Mungu anasema siko kimya. Na akaniambia usipoteze muda kujieleza, I will do my part. Sikujua nini kilitokea, ukatokea mgomo wa siku 3, hakuna basi, bajaji wala pikipiki. Wakati huo waziri mkuu alikuwa Mzee Pinda. Ameogopa, amejifungia pale, wako Ikulu. Kamanda wa polisi kipindi kile alikuwa ni Kova, hawezi kukanyaga pale. Nikaenda pale kama mkuu wa wilaya nimenyong'onyea. Nikafika pale nikamkuta askari mmoja ambaye ni kamanda wa trafiki Tanzania. Akaniambia, afande umekuja. Maybe unaweza kusema kidogo na watu. Kamanda wangu wa polisi kipindi kile kwa Wambura wa Kinondoni akaniambia, afande, unaweza kusema neno kidogo na watu. Leo hii ni siku ya tatu wakina mama wanajifungulia hapa. Watu wana njaa. Tumejaribu kutoa magari mawili matatu yanapigwa mawe, nchi nzima magari hayaendi. Nikaambia kusubiri kidogo, nikakaa pembeni nikasema lika baba linda lika baba. Nikasema hapa watamjua aliye mwana wa Mungu ni nani. Nikawaambia nionyesheni viongozi wa mgomo. Malori hayatembei, mabasi hayatembei, hakuna daladala wala bajaji. Nikasema nionyesheni wale watu. Wakanionyesha. Nikawasikiliza. Mungu akasema jibu la kwanza, la pili, la tatu. Nikasimama nikatangaza mgomo umeisha, safari ianze. Magari yote yakaondoka, na tangu siku hiyo hakujawahi kutokea mgomo wa namna ile. Vyombo vile vile vilivyonichafua vikawa na kazi ya kunielezea nilivyotatua ule mgomo.